Bodi ya Maziwa Tanzania ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo imeundwa kisheria kutokana na sheria namba 8 ya maziwa ya mwaka 2004 sura namba 262, ambayo kimsingi hii sheria ndo inaunda hii bodi ya maziwa, lakini pia inaipa majukumu makuu matatu, ambayo jukumu la kwanza ni kusimamia sekta ya maziwa nchini, jukumu la pili kuratibu, lakini jukumu la tatu ni kuendeleza sekta ya maziwa nchini. Kwenye kusimamia, sisi tunasimamia sheria ya maziwa, lakini kwenye kuratibu sisi ndo tunaratibu wadau wote wa maziwa nchini, wadau wote ambao kimsingi wanaguswa na ile mnyororo wa thamani wa maziwa, kuanzia mzalishaji, lakini pia msindikaji, yule msafirishaji wa maziwa, lakini yule muuzaji wa maziwa na bidhaa zake, lakini pia yule mtumiaji wa maziwa wa mwisho anayetumia end product ile ya maziwa pia ni mdau wetu. Tunahakikisha kwamba atumie maziwa ambayo ni salama. Tuko Tabora kwenye maandalizi ya wiki ya maziwa duniani ambayo kitaifa mwaka huu itafanyikia hapa mkoani Tabora. Maadhimisho haya yanalenga hasa katika kuhamasisha unywaji wa maziwa. Unywaji wa maziwa nchini bado uko chini sana. Shirika la Chakula na Shirika la Afya Duniani inapendekeza walau mtu mmoja atumie lita 200 za maziwa kwa mwaka, lakini status inaonyesha mtu mmoja anatumia kama lita 62, ambao ni uwiano. Maanake hapo ndani utakuta kwamba kuna watu ambao wanabebwa tu na baadhi ya watu, lakini watu hawatumii kabisa maziwa. Kwa hiyo malengo pia, moja ya lengo la hii maadhimisho haya ni kuhamasisha matumizi ya maziwa, hasa kwa kuzingatia umuhimu wa maziwa. Maziwa ndio chakula kinachojitosheleza, ni chakula ambacho ni mlo kamili. Ndani ya maziwa utapata virutubisho vingi zaidi. Ndani ya maziwa kuna protini, kuna vitamini, kuna wanga, kuna mafuta, kuna madini, lakini pia kuna maji ndani ya hayo hayo maziwa. Kwa hiyo unapotumia maziwa unaweza ukatumia kama chakula, lakini at the same time unatumia kama kiburudisho ambacho ndani yake kuna virutubisho vyote muhimu. Kwa hiyo maadhimisho haya ya wiki ya maziwa huwa yanafanyika kila mwaka kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi wa 5 hadi tarehe 1 mwezi wa 6, ambayo ndio inakuwa kilele cha siku ya unywaji maziwa duniani, ambayo inatambulika kama siku ya unywaji maziwa duniani au siku ya maziwa duniani. Kwa hiyo tutakuwepo Tabora, tuko hapa kwa ajili ya maandalizi. Mwaka jana tulifanya Katavi, mwaka huu tunafanya hapa. Lakini cha msingi zaidi tunachokifanya ni kuacha alama kwenye mkoa ambao unafanya maadhimisho. Tulifanya Katavi, tumeondoka Katavi, sasa hivi kiwanda cha MMS kinafanya kazi kule Katavi, ambacho kimsingi kabla ya maadhimisho kulikuwa hakuna kabisa kiwanda, lakini sasa hivi kiwanda kinafanya kazi na bidhaa zinafika mpaka huku Tabora. Tunachokitaka sasa kwa mkoa wa Tabora, tuache alama kwanza. Lazima mpaka tunamaliza maadhimisho, vyama vya ushirika vya wafugaji na wasindikaji lazima vianzishwe, lakini ili sasa kuwawezesha kuwa nguvu ya pamoja ya kuweza kukusanya maziwa yao na kuyaongezea thamani. Lakini pia tunatamani tukiondoka, basi fursa nyingi za viwanda kuanzishwa hapa Tabora vya maziwa basi viweze kufanyika, na kesho na kesho kutwa tuwe na viwanda vingi sana vya maziwa hapa Tabora. Tunaelewa kabisa kwamba Tabora ina mifugo mingi sana, sasa tunahitaji watu wawekeze zaidi kwenye upande wa maziwa. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya wiki ya maziwa mwaka 2023 hapa Tabora inasema maziwa salama afya yetu, maziwa salama afya yetu. Kauli mbiu hii ikilenga kabisa ile watu wananchi au Watanzania au watu watumie maziwa ambayo ni salama. Maziwa salama ni yapi? Maziwa salama ni yale maziwa ambayo yamepita kwenye mchakato sawa, ambao tunaita maziwa yaliyosindikwa. Yale ndio maziwa salama. Maziwa haya tunayochukua mtaani hatuna uhakika na usalama wake, kwa sababu hata vyombo vinavyopakiwa yale maziwa inakuwa ni changamoto sana. Unakuta mtu kaokota tu kopo barabarani, ameweka maziwa, anakuja anamuuzia mtu. Je, tunajua yale makopo yalitumika na nini mwanzoni?
Hatujui. Lakini pia maziwa yaliyosindikwa ndo maziwa ambayo sisi tunakuwa tumeyathibitisha, kwa sababu wasindikaji wote wa maziwa nchini kama nilivyotangulia kusema, sisi ndio tunawaratibu. Kwa hiyo tunawapa vibali vya kufanya hizi biashara za maziwa, na hivyo vibali vinatoka na miongozo yake. Ufanye hivi, ufanye hivi, ili watu wapate maziwa ambayo ni salama zaidi.